Na mtazamaji, mbali na hayo, naibu gavana wa kaunti ya Busia Moses Mulomi amelalamikia wanakandarasi kutoweka alama ya kuonyesha miradi ya serikali ya kaunti katika sehemu ya miradi hiyo. Mulomi amesema kwamba hatua hiyo inafanya wakazi kuona kana kwamba serikali ya kaunti haifanyi maendeleo yoyote. Robert Malala anakamilisha taarifa hiyo.
Ni kauli yake naibu gavana wa kaunti ya Busia Moses Mulomi, ambaye amekariri kwa licha ya serikali hiyo kufanya zaidi ya miradi 250 za kuboresha maisha ya wenyeji, zinakosa kutambuliwa kutokana na kukosa alama ya serikali. Akiongea mjini Busia wakati wa mkutano wa uhamasisho kwa maafisa wa serikali ya kaunti ya Busia, wawakilishi wa wodi na vijana, chini ya ufadhili wa shirika lisilokuwa la kiserikali la Siasa Place, Mulomi ametoa changamoto kwa maafisa nyanjani kuhakikisha kwa miradi yote ya serikali imewekwa alama.
These projects are with you. We should be able to get a system whereby we appreciate them, we take care of the project, we complete them and hand them over to the people. But if you ask somebody, he will tell you, oh, in Busia hakuna maendeleo. But you're forgetting you have 250 projects around you. I remember when His Excellency the Governor came into place, we had a big challenge on road networks, not branded. So the first thing we must do is every single county project must be appropriately branded. So
Aidha, Mulomi amesema kuwa hatua hiyo itasaidia wananchi kufahamu miradi hiyo na kuripoti iwapo kumezuka uharibifu ili kufanyia ukarabati na kuendelea kunufaisha wananchi.
delivered. We must brand these things so that if someone is moving from here to Teso North, kila market akipita anajua hiyo ni account. The other thing that it will do is that when it fails, people will know who to ask or who to inform. So that when the light goes off, sisi pia tunaajibika kwamba light yetu mbili mahali fulani imezima. That way we shall improve service delivery.
Baadhi ya wawakilishi wa wodi ambao walikuwa katika warsha hiyo wakiwemo Patrick Obuya wa Marachi ya Kati na Bi Nancy Okademi ambaye ni mwakilishi wa wodi mteule, wameelekeza kidole cha lawama kwa wanakandarasi ambao wanatekeleza miradi hizo.
Miradi ambazo zimefanyika katika nyanjani na zinakosa labeling. Kitu ya kwanza ni kusema ya kwamba wale ambao wanafanya makosa ni wale contractors. Contractors anatakikana kuweka labeling ya kila project ikianza na project ikiisha. And that's why ikiwa haweki inamaanisha hajafanya vile inatakikana.
Inaathiri kwa sababu wananchi hawajui kazi gani imefanywa na nani, na hawajui kwamba pesa iliyoletwa kwa Busia County imetumika ama haijatumika. Sasa ningependa kuwahimiza wanaofanya kazi katika hizi kandarasi ama kazi zozote zile waweze kuweka alama ama kuweka rangi za county.
Kuhusu usemi wa hivi majuzi ya kuwa vijana wengi hukosa kuhudhuria mikutano za kutoa maoni, wawakilishi hao walikuwa na haya ya kusema.
Katika public participation mashinani hatuwezi sema ni vijana wote hawaendi, bali ni vijana kadha wa kadha hawaendi. Lakini kwa vijana wasio participate kwa public participation ni jinsi moja ya kuambia kwamba ni jinsi ya kupoteza, kwa sababu vile mheshimiwa amesema hauwezi kuwa unaenda kutafuta ndege yenye ilishaenda.
Kwa mfano, wakati tulifanya public participation ya CIDP, kama vijana hawaku attend hiyo mkutano na wakapeana masuala yao, ni kama unaenda kutafuta ndege yenye already imeshaenda. Manake utapata kwamba yale masuala yenye yamewekwa kwa CIDP kama wamewachwa nje, itakuwa vigumu sana kuincorporate masuala zao katika mipangilio.
Hata hivyo, baadhi ya vijana katika kaunti ya Busia wamesema kuwa wanakosa kuona umuhimu wa mikutano hizo kutokana na hali ya viongozi kutotilia maanani mapendekezo yao.
Swala ambalo naweza sema linasumbua vijana kwa sana, kwa kizungu tunasema ignorance. Tunaona ni kwamba ni kama si wajibu wetu kuweza kufuatilia hii miradi. Sasa tunabaki kulilia tukiwa pale kando. Kitu ningesema kwa vijana, Tuweze kutaka kujua miradi hii inatekelezwa kivipi, na hao wananchi ambao tuliweka kwenye hizi maafisi wanaajibika aje kuweza kutaka kujua pia vijana wanaingiliaje kutaka kujua hizi miradi zinatendeka.
Pale ambapo baada ya kuhudhuria yale mazungumzo ama yale maafikiano ambayo wanapata kama vijana, mara nyingi huwa hayatilii maanani ama kufanikishwa na wao viongozi, kwa sababu mtu yote yule akishatoa swali fulani yahitaji kujibiwa, lakini lile kule kufuatilia ionekane kwamba jinsi mlivyosema hivi majuzi kwamba mnataka mradi huu ufanywe katika eneo hili ni hivi na hivi na hivi, viongozi wetu wameamua, hilo huwa halifanyi.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Na mtazamaji, sasa tupate mapumziko.